Tanga Television, the City Station.
Kwanza tunashukuru alhamdulillah, hata idadi ya majeruhi kidogo naona inanipa matumaini kwamba ni ndogo. Sisi tunajiandaa kucheza na timu zote za ligi daraja la kwanza. Tunaiheshimu Pamba, ni timu nzuri, lakini sisi tunajiandaa kushindana na uzuri wao ili tuweze kupata matokeo. Vijana wa Sahare wengi ni wale tuliotoka nao ligi ya mkoa mpaka kufikia hapa. Kwa kama ni uzoefu na wao pia wana uzoefu wa kutosha tu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba tumejiandaa, tunaifahamu Pamba, tunafahamu kwamba Pamba ina wachezaji wazuri na walimu wazuri na imeandaliwa vizuri. Na sisi tunajiandaa vizuri vile vile ili kuweza kushindana nao na kuweza kupata matokeo mazuri. Na naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matokeo. Hilo ni tatizo la Tanzania nzima naweza nikasema, au Afrika kwa ujumla. Hata ukiangalia katika watu ambao wanaongoza kwa magoli bado mpaka leo, yani mechi zote hizo, yani kuna mtu wa kwanza na goli 3. Kwa hiyo niseme ni timu zote zina shida hiyo. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunayapunguza hayo mapungufu yaliyojitokeza ili tuweze kufanya vizuri.
Kama wachezaji wenzangu wana morali, mimi mwenyewe na morali. Maandalizi ni mazuri kama unavyoona. Timu inajiandaa kwa ajili ya kupata matokeo mechi ijayo na Pamba. Maana kila tukicheza mechi lazima kuna kuwa na makosa. Kwa hiyo makosa yanapotokea mwalimu anaangalia tumekosea wapi. Tukija mazoezini tunarekebisha. Tunafanyia kazi swala la kutumia nafasi tunazozipata. Mungu akipenda mechi ijayo tutahakikisha kila nafasi tunayopata tunapata goli. Pamba tunaheshimu, ni timu kubwa na ni timu kongwe katika tasnia ya mpira wa miguu nchini Tanzania. Kwa hiyo tunaingia kwa kuwaheshimu. Kwa hiyo heshima na discipline ambayo tutakuwa nayo katika mchezo ndio itatupelekea sisi kupata matokeo. Tunaheshimu Pamba, ila mechi ni ngumu, haitakuwa rahisi. Na wao pia naamini hawatotoka mkokwani kama alivyokufa nani Gwambina. Tunajiandaa kwa ajili ya kupata matokeo dhidi ya Pamba, tunawaheshimu, ila watakutana na kazi ipo. Yaani kwamba tunahakikisha tunapata matokeo.
Tanga Television, the City Station.